Fikirisha namna gani watu wanaopenda boli. Siku hizi mpaka walimu wapenda boli, mashekhe wapenda boli. Leo tusikia sana leo shekhe mwanafunzi, na kidogo nao na udhuru mimi.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Kalima kuanzia kwa shekhe letu, mwenyeji wetu, kiongozi wetu, shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, ametueleza habari kubwa sana na taarikhi kubwa kuhusu shekhe letu Ustadh Muhammad, ambapo walikuwa lau ni rai tungebaki na yale tulielezwa, sababu ni maneno mazito sana yataka afanyiwe kazi, lakini kwa ajili ni amri tumeamrishwa na viongozi wetu tuweze kusimama na sisi kutabaruk sehemu kama hii iliyopita watu wema, sehemu iliyotabarukiwa jina la mtu mkubwa. Hasa na sisi kwa kupita sehemu kama hizi, Mwenyezi Mungu atatubarikia mengi inshallah. Na kabla na mimi sijaingia katika mfumo wa kuzungumza, namweleza Sheikh Sharif Hussein kiongozi wetu kwamba pia katika uzungumzi ndugu yetu Khalid uweze kumpanga na yeye, kwa sababu ni mzungumzi mzuri na afanya kazi kubwa kule Dar es Salaam. Kila siku ukifungua katika mitandao utampata anapigana na mawahabi kule. Mara nyingi sana mitandao yake yeye gombana na mawahabi, mpaka mimi naambia taratibu. Wa kila muhadhara wake utapata yeye agombana na mawahabi, kila muhadhara wake agombana na mawahabi, ili kuwanyosha, kuweka sawa. Kama shekhe yetu maktaba yenye kutembea kusoma, ambayo amefanya kazi kubwa Kenya, Tanzania, kuweza kutetea tarika na kutetea usawa ambao kwamba utaka nao. Mungu ambarikie, ampe umri mrefu. Tuko katika markazi ya Sharif Saidi na katika usbu Ustadh Muhammad, ambaye yeye alikuwa maisha yake yote ni elimu, mpaka kulala kwake, mpaka kuamka kwake. Haya mliosikia kwa Sheikh Hassan Kabeke kwamba kuhitimisha Qur'ani katika Ramadhani kila siku mara mbili ni ya ukweli, na si kwamba Qur'ani aisoma Ramadhani tu, kila siku mara mtana na Ramadhani. Ramadhani anazidisha, lakini mara mtana lazima asome Qur'ani kila siku, na wakati wake ni huo usomao saa 10. Na ikiwa amelala pamoja na watu, ana kitochi chake, anakaa kwa upande, kapiga msafu wake mdogo, kasoma. Na nyinyi hamshtuki na maangazo yote. Na ndio tabia yake alikuwa nao tangu zamani. Ndugu yake tumepokea kwa ndugu yake Said Abdullah, ambaye tunaye pale Mambrui, utamkuta kwa jikoni kule na zombo, yeye sasa zombo nini, asema nyinyi endeleeni huko, mimi Muhammad ameniletea jiko huku. Ni mwanachuoni kabisa, ni mwanachuoni kiasi yake, alhamdulillah, ni msomi, lakini asema mimi Muhammad ameniletea jiko.
Na yeye ni mkubwa Ustadh Muhammad, lakini kwa ile heshima ya elimu na daraja la Ustadh Muhammad, yeye akimtukuza akimheshimu Ustadh Muhammad. Mpaka Ustadh kana jikoni, Muhammad, jiko si kazi yako wewe, enda zako kule kwa vitabu, tuatie jiko, niko mimi huku. Asema wakati wao wadogo wako amu wasoma madrasa, sema Ustadh Muhammad alikuwa hakupoteza muda wake kabisa. Wakati alasiri sisi tuenda bolini, yeye na ibn ammi yake Sharif Husseini huenda kutoka boli, yeye huchukua vitabu vyake akaenda kwa Said Hassan kuhifadhi Qur'ani. Said Hassan Badawi kuhifadhi Qur'ani na kuzungumza lugha ya Kiarabu. Said Hassan Badawi ni mtu ambaye kwamba wa kimaajabu katika tarikhi. Jina lake aitwa Hassan al-Muthaqaf. Yeye alileta mfumo na nahdha kubwa sana ndani ya riadha kuhusu ulumi zote, na alikuwa akishangilia sana lugha ya Kiarabu, akiipenda sana. Alasiri yeye akitoka na Said Muhammad na wengineo wanafunzi miongoni nao na Sheikh Muhammad Khatibu tu, Ahmed Khatibu, wakienda visimani huko kwenda kuzungumza Kiarabu tu, kuzungumza Kiarabu, kuzungumza Kiarabu mpaka kushika mjini. Asema Ustadh Muhammad hakupoteza wakati wake, ni mdogo. Fikirisha namna gani watu wanaopenda boli siku hizi, mpaka walimu wapenda boli, mashekhe wapenda boli. Leo tusikia Arsenal teza, shekhe mwanafunzi, na kidogo nao na udhuru mimi. Kumbe wakati ule wa darasa tayari Arsenal yateza kule, haitaki impite tena mwanafunzi tena, hakuna kutoka madrasa hapa. Maana leo najua pana Arsenal teza, maana mtatoka hapa, hakuna ruhusa, mimi na udhuru ndogo dogo tu, nitarudi baada dakika 90. Ni kitu tiko na kimeingia katika nyoyo za watu wengi, hasa ikiwa ni watoto. Lakini yeye hakutaharaki na masala ya boli, akaenda zake kusoma. Asema usiku saa 10 kwenda saa 9, wakati wa zamani hapo amu hakuna taa hizi, kulioko na hizi fenusi. Unajua fenusi sio taa chemle ile kupandisha ile teremsha. Wao kila chumba kimoja akichukua ile taa kwa upande ule ambao kwamba ndugu zake wamelala, akiweka boksi ili wasipate mwangaza kuamsha. Yeye upande huo ulioko na kitabu. Sheikh Muhammad ameanza kufanya da'wa au kusomesha na yeye ana miaka 19, kijana mdogo, na kuanza Mambrui kusomesha. Ameanza Najahi Amu, kina Ustadh Muhsini, Said Mansab, Said Sheikh, Said Ahmad, hawa katika wanafunzi ambao kwamba walatakharaj Ustadh Muhammad Najahi Amu, kisha ndio akaletwa Mambrui. Kafanya kazi kubwa sana. Tumzungumza Ustadh Muhammad na ndio kwa nia yangu, lakini si Hasan kama ambao kwamba na yeye alitukuzwa baraka Ustadh Muhammad labda kukashifu na yeye. Asema Ustadh Muhammad ni alwaliyul kashif, maana anakashifu mambo ukienda na yeye pia. Mimi kwa nia yangu ni kumzungumza Ustadh Muhammad walau mukhtasara katika sehemu kama hii, katika usubuhi kama huu. Hata nilizungumzia Sheikh Gita wakati katika gari, nikamwambia madamu hii usubuhi tumeweka ni usubuhi Said Muhammad katika balad al-Habibi, Kwa hivyo ingelikuwa uzuri ipangwe mihadhara ya kumweleza Ustadhi Muhammad. Akasema mwaka huu imepita, lakini mwakani insha Allah. Sheikh Hassan, umechukua shifu bwana, nafikiri tetefu tetefu umezipata pata na wewe, Mungu akujalie insha Allah. Ustadh Muhammad kasomesha na amesoma riadha kwa mashehe zake, alhamdulillah. Ametukua kwa wajomba zake wote, ametabaruku kwao, na kubwa wao Alhabib Ali ndiyo sana, na akasoma kwa Sayyid Muhammad Adnani Bamwenye, ndiye shekhe lake la Fathi. Wakati akitoka riadha adhuhuri huwa pana darasa la Bamwenye Raudha, watoto waenda kuna chai na nini, yeye kimbia kwa kaja zake Raudha kusoma. Akona himma hali ya juu, ile tumuonavyo himma yake ndio iliyokuwa tangu ni mtoto. Akona himmatun qasa, himma ya hali ya juu kabisa katika maisha yake. Ustadh Muhammad amekusanya mambo mengi ambayo kwamba ni utate katika wanazuoni kusanya mambo kama hayo. Kwanza kuhusu ulum, Mungu amembarikia, amekusanya ulumi zote. Ulumi zote amezikusanya, na ni nadira sana kwa wanazuoni kuweza kuwapata, hasa kisasa, kuwapata wamekusanya ulumi zote. Kama mtu ni mutakhasis katika nahawi, lakini ukimpeleka mahali pengine si kwamba hajui, lakini hajua, afahamu, kwa sababu ukianza huko nyuma mpaka kufanya takhsisi, kwanza lazima dirasatu islamia zote uzisome, kisha kifika mahala huko unafanya takhsisi. Si kwamba hajui, ajua, lakini hakuvama kama alivyovama katika elimu ile alifanya takhsisi. Ustadh Muhammad amevama katika ulumi zote za kidini na elimu hizi za kidunia. Unapomsikia darasa zake ameingia katika masala ya jiografia, tutadhani labda huu ni profesa katika elimu ya jiografia. Ukiwa ameingia katika science, basi tusema huyu bwana yeye ndiye aliyochunga hivi vitabu na kushiria, si msala kusema tu, ashiria profesa fulani amesema kadhaa hivi hapa na hapa na hapa, ni hivi ni hivi ni hivi. Mule ustadhi, umekwenda shule wewe? Hajaenda shule ustadhi, hata mlango wa shule hajui umeelekea wapi. Na kizungu asoma na kusoma, kusoma tu na kurakibisha. Sema Sheikh Fadhil, njoo njoo. Huu hapa angalia kizungu, hii makosa haitamki hivi. Akisoma kitabu kimoja cha ilmu nafs, na hapa haitamki hivi, hivi utamko namna hii. Nisikia nijua hapa kizungu sana. Baada ya kusoma kanipatia kitabu, chukua kitabu kitakufaa kizuri sana. Na mimi kitu kwa sijui kizungu mimi nacho nyumbani, lakini ako ni bahari katika ulumi zote. Hasa amekusanya mambo gani? Kwanza hilo, pili amekusanya dawa na taalim katika maisha yake. Ana wakati ameupangia huu wa taalim na wakati ameupangia huu wa dawa. Na wewe ambao ni mtaalim kwake utaona labda Ustadh Muhammad haandoki hapa. Na wewe ambao kama ni katika wasikizaji kumsikia yeye nini, sala Ustadh Muhammad hana wakati wa kusomesha, mara kwa Mwanza, mara kwa Burundi, mara kwa wapi, mara kwa wapi, mara kwa wapi. Saa ngapi na husomesha?
Na usomesha zikasomesheka, si kusomesha tu, la, husomesha na zikasomesheka na watu wakafahamu na wanazuoni wakatoka wakataharaj kwa sababu alikuwa na ikhlas na ile kazi yake ambayo kwamba aifanya, ana ikhlas ya hali ya juu, wala alikuwa hana ubaguzi, hana ubaguzi kabisa. Ati huu nitamsomesha, huu ni hivi, hana ubaguzi kabisa. Katika kusomesha hana ubaguzi, huu ni mtoto wangu, huu ni kadhaa, huu ni mtoto amia, la, wala katika kutia adhabu hana ubaguzi. Ni mtoto wake utaadhibiwa kama wengineo. Tumesoma na watoto wake. Mungu amrahamu mudiri wetu ambaye kwamba ni kiongozi wetu alikuwa Said Ishaq al-Mu'taman aloshika zimamu baada yake yeye katika Al-Ghana Islamia, na ana watoto waliotangulia huko Said Al-Aghari ambao kesho kutwa itakuwa ndio holi yake, huko Sahib al-Maqam Said Jaafari watembelea siku nyingi tu huku huja katika dawa zake, Mungu ambarikie. Huko Said Shabihi ambaye ni mudiri wa Madrasa Nuri kwa wakati sasa. Hawa sikuwawahi mimi katika kusoma na wao, lakini mudiri nimemwahi huko mbele yangu, kisha baada yake akawa mwalimu wangu, kisha akawa mudiri wangu, mpaka tukahitimishana akafariki. Wakati tusoma kosa lile ambalo kwamba ulikosea wewe, adhabu leo tu wewe, na Ustadh Arif naye pia ambaye kwamba ni mudiri wetu halian, na yeye adhabu ile ikiwa ngufungiwa kula, basi mpaka nyumbani uenda kwamba haya leo mutama nimemfunga na Arif, hakuna ruhusu kuwapa chakula. Ajua tena ujanja, watoto ujanja, sio uweza kwamba ruhusa bwana nenda kojoa nyumbani pale pale, weza kaingia kandakala mama kwamba kula, hupewa habari mama kule, bwana fulani nimemfunga. Na sharia kufungwa ni kwamba hakuna kula, kwa sio akaja nyumbani ukampatia kula, na mama naye alikuwa akimfuata hakadha. Alikuwa na adli kubwa sana katika kusomesha kwake, ana ikhlasi kubwa sana katika kusomesha kwake, na usomeshaji wake sio usomeshaji wetu. Utaona ni ikhlasi, hakuna jambo linginelo isipokuwa ni ikhlasi tu. Leo mimi naweza kusomesha mistari miwili sharehe kwa masaa mawili na kushereheshea, ukiondoka hujui kitu, hujui kitu kabisa. Lakini yeye atakufundisha magombo mawili kwa nusu saa tu, enda kafunga kitabu baada yake wewe tu. Alhamdulillah, kama ile maelezo hana la pata vipi mimi nalifahamu vipi? Ala sabili mithali, Isagoji ile kule ni kurasa 2.5, ile isoma sisi kwa kichako kimoja tu. Isagoji ile mantiki tuisoma kichako hiki wakati wake, tusomeshwa kichako kimoja tu, basi kaondoka. Isagoji ni magombo matatu 2.5 ile matni, lakini shuraha imeweka vitabu vikubwa vikubwa. Leo wewe ukijaribu kumsomesha mtoto ile Isagoji, ile mutabaka peke yake anapokuifahamu, maana ameanza na mutabaka, ukianza mutabaka ifahamu pole mtoto, tayari wewe umeshamaliza hisa nzima, wakati umekwisha. Utaona ni ikhlasi. Na kisha hapo si mtu mmoja ambaye anasomeshwa, ni watu watano au wanne, na kila mmoja ana fani yake mbalimbali, na yeye ana bahthi yake katika hadithi, andika namba tu, namba zile andikwa nini? Kwa daftari namba tu zimeandikwa yako pale. Kwa mtoto anakuogopa ogopa, ogopa kumuuliza ustadhi nini hizi namba? Potea tu.
Sababu kuna utishi Ustadh Muhammad tu ule mwana safarini kuna uteka nini? Maana ukimwona Ustadh Muhammad katika safari na Ustadh Muhammad katika madrasa ni tofauti kubwa sana. Mtu ambaye kwamba hakukaa kusoma Ustadh Muhammad, ukimweleza ukali wake na utisho wake, yeye ameanza kufanya naye katika safari tu, mrongo wewe. Ni mrongo wewe. Wewe mujarrad kwenda kusoma leo, ukimaliza kusoma kuwa umejipata na wakati yeye umejipata, ukirudi kanzu yako nzima imeroa jasho. Wewe umejipata. Hata kusoma kwa hifadhi mayaka tu, na huku mtu anasikia takusikia piga na uandika hadithi upunguze Muslim Ahmad, andika namba kwenye kitabu, andika namba. Na huku jaribu jaribu tu, mtu mwingine wengine jaribu utakuruka, umeruka. Utafsiri makosa kusikia kipaji Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Lakini baada ya juhudi kubwa, si yutii man yasha na mimi basi dhalika fadlullahi yutii man yasha, naye Mungu atanipa. La, haipatikani ile walladhina jahadu fina lanahdiyannahum. Baada ya juhudi kubwa kufikirisha mtu maisha yake yeye saa 9 kwa macho tu, saa 9 usiku ta alale wakati gani? Saa 9 usiku kwa macho tu yeye. Tahajjudi yake amalize, ashike msahafu wake asome. Ustadh Muhammad kwa siku akisoma vitabu vitano nyumbani mwake, nyumbani hutoka na vitabu ameshazisoma. Kisha pana vitabu zilizoingia maktaba huzisoma tena mara ya pili au mara ya tatu. Ustadh Yakubu huwa ameshamwekea kitabu fulani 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 la leo, na yeye amekuwa na kitabu kutoka nyumbani mwake pia. Sasa pia zaingizwa zile hapa pale kusoma. Magharibi huondoshwa zile tayari, kuletwa zingine, na yeye huja zingine namna hii. Ile maktaba yonao Mambrui, hakuna kitabu, hata kitabu, hakuna karatasi iliyoingia mpaka anaipitia yeye.
Walieni Mtume jamani.
Karatasi tu, tuseme makala fulani hivi, hakuingia pale maktaba mpaka Ustadh Muhammad anayapitia. Juhudi ilikuwa namna gani? Juhudi ya hali ya juu kabisa. Mungu alikuwa amemjalia. Kwa hiyo utakapokuwa sisi ni wafuasi wa Ustadh Muhammad, itakana kama hivi wafanya Sheikh Hassan Kabeke elimu. Yeye ni mtu ambaye kwamba alikuwa muwallaa kwa elimu, kwa sababu tukiwa na elimu ndio tutabakisha mwongozo wetu na tarika yetu ambayo kwamba tulionao. Bila elimu tutakuwa kwa hadawa na tutadhalika. Lakini tutakapokuwa na elimu ya kuweza kukinga itikadi yetu hii ambayo kwamba tulionao, tarika yetu tulioipokea kwa wazee, sababu tumepokea kwa wazee, na si kwamba tumepokea kwa wazee basi tumtaka, la, tumepokea kwa wazee na sisi tumeitizama tukaiona ndiko sawa. Pia ikiwa tumepokea kwa wazee, wazee wetu walikuwa wanazuoni hasi, wala inna wajadna abana, wazee wao walikuwa wapotevu, sisi wetu si wapotevu, ni wanazuoni. Kwa hiyo tunawaamini moja kwa moja. Kule Umoro wakati wa Habib Umar walianza kuingia ule Wahabi wale. Habib Umar safariki. Sasa jamaa kama wasema nini? Sisi jambo fulani tulifanya na Al-Habib alikuweko tosha. Ni dalili kwao kwamba Al-Habib alikuweko na sisi tulifanya. Wewe soma hadithi zako zote, soma Qur'ani kuanzia Qul bin Nas mpaka Fatiha. Lakini madamu Al-Habib alikuweko na sisi Tukilifanya na yeye akili na kiongozi wetu na ni mwanachuoni, tuna itikadi na yeye khalas. Kwani wao wana itikadi ya Ibn Taymiyyah ninalo ndilo? Mimi sina itikadi ya Habib Umari Bismeti man hakama dhalik, nalo hukumu hivyo kwamba wewe wewe uko na itikadi ya Ibn Taymiyyah, mimi nisiwe na itikadi ya Imam Shafi'i. Ahmad na Shafi'i wewe halo fuasi na Ibn Taymiyyah na mangapi ambao kwamba hufuatwa kwa ajili ni maneno tu ya Ibn Taymiyyah na hada akili mpaka na sisi tukahadaika akili, sivyo hivyo? La, madamu unao itikadi kwamba ni mwanachuoni alofika alokamilika, wewe unamfuata. Fasalu ahla dhikri, khalas. Huwezi wewe kwamba wewe ufuate wako akubalike kwako, mimi wangu asikubalike kwangu. Hiyo kuhadawa fikra hiyo. Siku moja mwenye abudu Sheikh al-Islam, mwenye abudu ni katika wanazuoni wakubwa sana, ni msiu, ni asagafu, lakini alifika daraja kupata daraja kuitwa Sheikhul Islam. Minhaju Abidina amehifadhi yote, sio kuielewa, amehifadhi. Siku moja wamesoma halili wala chakula cha halili. Mmoja katika watu akamuuliza, Sheikh, yafaa kula chakula cha halili? Unajua halili sio ile 40, mfano 40 au nini, maiti ile akachangizwa somo dua. Sawa, mahitaji nini? Khidma sio? Sema khidma, amesoma khidma maiti apelekewa khidma 40 ile ni tot kule tu halili, sababu tunatele tahlili sisi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 70,000 ile kwa riwaya ambayo ndio maneno marefu hapo hapo.
Khidma ya 40, khidma ya
Ibn Taymiyyah hawa wameyakubali hao. Basi nitakuuliza hilo, endelea kusoma, atawapa na namba, atawapa na gombo, atawapa na tabi, atawapatia. Yafaa si yafaa kula kwamba abudu hula. Si mnafahamu lugha hiyo?
Marjaa hiyo.
Abudu hula, maana mimi niulizao mimi hula, sasa uliza ufaa.
Salia Mtume.
Mimi hapo kwamba wewe unauliza watakao jawabu kwangu kwamba ufaa haifai, mimi hula, sio kuulizwa hilo kwamba abudu hula.
Salia Mtume.
Basi lazima tuwe itikadi kama hiyo. Wanazuoni wetu waliofika daraja ya wanazuoni wetu, Alimamu Nawawi amesema kwamba hadithi hii ni hasan. Albani akwambia hadithi hii ni dhaifu. Albani amesema dhaifu. Alimamu Nawawi mtu ni hasan. Albani nani? Albani?
Allah.
Albani kwa Nawawi nani? Basi na wewe urika hadithi hii dhaifu. Sababu Albani anasema
Allah.
shida imekuwa hii ni sofasta imekuja katika ulimwengu kuonekana kila losema Albani ndilo sawa na wengineo sio sawa. Albani nani katika hadithi? Nani?
Amesoma.
Lakini insha Allah Ustadh Muhammad alikuwa apenda elimu, na leo markazi ya wanafunzi hawa alhamdulillah, na tuna farahi nne. Kwa hakika Mwanza imepiga hatua kubwa sana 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 sana, na hii ni baraka ya masharifu wetu ambao kwamba walioingia huku kuanzia Ustadh Muhammad na watoto wake na vijukuu wake na mpaka baki kina Ustadh Hussein na Ustadh Jaafar kuendelea. Alhamdulillah, hii ni baraka kubwa, sababu tulipokuja Mwanza sisi tulikuja tu bila, yani tujui twenda wapi. Tulitoka tu sisi watu wa Tanga, hatujui twenda wapi, twendeni tu dawa. Ya Allah, Allah, tukabukoba tukapanda kwa meli, tukaingia Mwanza. Ingia Mwanza tukashukia msikiti mmoja wa Jaji, Jaji yule ndio msikiti wa kwanza tukaingia pale.
Naam,
Kama msikiti wa Kiwahabi ulikuwa mpaka leo.
naam.
Tukakaa Kalima kwamba kalima zikapewa. Kazungumza nini? Kazungumza tauhidi. Kushambulia tauhidi ya Kiwahabi, kumbe wenyewe mawahabi wale. Tukazungumza, tukamaliza, akauliza masuala, nikajibu, kabisa khalas. Tukitoka lakini tukaona nyujuhu fulani kidogo za ng'ara ng'ara. Alikuwa Sheikh Saleh Farisi, Sheikh Jita, Sheikh Ali nafikiri au Sheikh Idris. Kwa na watu wao wakahisi hao watu wa tarika. Na sisi tukahisi kwamba hawa pia ni watu wa tarika. Tukasalimiana, katika kusalimiana kwetu kitarika. Ehe, ile damu ndio ikaanza kuingiliana. Nyinyi mtoka wapi? Sisi kutoka Mvuli. Mwenda wapi? Hatujui tunaenda wapi sisi. Nyinyi sio watu wa tarika. Na sisi watu wa tarika. Hapo ndio tukapata wenyeji, ndio ikaanza kasi. Niliposikia Sheikh Hassan kwamba mimi ndio katika watu wa kwanza, naam. Tukampelekea Ustadh Muhammad habari, bana kule Mwanza pana watu muhibbin wa tariqa. Lakini Wahabi umewafunika. Hebu katika nuru yako huko. Ndio Ustadh Muhammad akaingia huku akafanya aliyofanya, alhamdulillah, mpaka amekufa. Yeye mahaba yake ni watu wa Mwanza. Ustadh Muhammad amekufa na huku asoma kitabu musanafu ya Abdurrazzaqi, Musannaf bin Abi Shayba, aisoma, amekufa na iko kifuani mwake. Mwanakazi, mtu mgonjwa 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 mgonjwa, na kaida masharifu hawa wao, ugonjwa haiwi sababu ya kulala kwao. Leo kwa wagonjwa wao huwa kwao ni faida zaidi. Al-Habib al-Badawi amekuwa mgonjwa hospitali, ndio ikawa sababu ya kuhifadhi zubadu. Mgonjwa afanya operation hospitali, basi bwana huyu baada ya siku 8, siku 8 nzima niko hapa, hebu dua yake akahifadhi, akitoka hospitali amehifadhi zubadu. Habib al-Badawi huku mgonjwa ametoka na ugonjwa ule shurua ile ugonjwa kwa nini ile ugonjwa wa homa ile ya kutoka shurua, sio hawezi kushika kitabu. Babake mwenye Badawi amlazimisha ukhti yake amshikie kitabu apokuwa amsomesha. Mani kumbe sakazi ndio mbona kijana la tapoteza wakati aketi mpaka apone,
Salia Mtume Muhammad.
akae mpaka ugonjwa uondoke, endelee. Wakati unaenda. Kwa sababu Muhammad naye ni mgonjwa amekufa na musannafu yake Ibn Razaki kifuani, na imeandikwa pale, ukienda maktaba ulizo Yaqub ndiye amir maktaba atakuonesha alikuwa hadithi hii ugonjwa wa akili logo ni mimi na wewe kabisa, kama kwamba na aninu ya mgonjwa ni tasbihi. Insha Allah nasi tumerefusha sana, lakini Ustadh Muhammad ni kitabu kikubwa, ni Dairatul Maarif. Na kasida yangu mmoja nilitunga nasema kwamba Ustadh Muhammad ni Dairatul Maarif. Kizungu nini? Encyclopedia, sio kitabu ambapo kwamba kila kitu kiko ndani.
Encyclopedia.
Encyclopedia ni kitabu kikubwa sana, mujallad takriban 30 na mujaladi mmoja nene kubwa, yani kila ulumi ziko ndio Dairatul Maarif. Alikuwa Muhammad ni Dairatul Maarif. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupatie baraka zake. Mwenyezi Mungu atupatie futuhati zake. Na yeye huko alipo Mwenyezi Mungu amneemeshe kwa neema zake alizofanya. Na mdiri wetu Mwenyezi Mungu amrahamu, na Said Abu Alama Mwenyezi Mungu amrahamu, ambao kwamba walioshika zimamu baada yake yeye. Na mimi hapa nimekuja, sikuja kama yani Nusrat Fadhil, bali nimekuja Kumwakilisha kiongozi wetu ambaye kwa Majma al-Ahbab na ndiye rais wetu sasa, Said Arif, yeye hayuko, ameenda haji, na alikuwa tumepanga hii safari. Mwenyekiti ajua habari hizi, tumeipanga hii safari kuanzia Ramadhani tuweze kuja ili kama rais aliochaguliwa wa Majmaul Ahbabi kuja kutembelea vituo za Majmaul Ahbabi, kuonana na watu wa Majmaul Ahbabi. Lakini ule wakati tutakuja baada ya mfungo pili, baada ya mfungo mosi, lakini mwenyekiti tuambia kuja kwa siku moja kisha mrudi, hilo haliwezekani. Sasa Majma al-Ahbabi ana watu wengi, Sharif Saidi ana watu wengi, Ustaz Muhammad ana vitu vingi. Nini akali takdiri, kama hamna muda basi takamje Mwanza kiasi ya wiki moja, ili ikawa haiwezekani sababu muda haturuhusu. Na ziara za mwenye, pana haji, pana hivi, pana hivi, pana ziara za mudiri. Lakini alikuwa ametia azma, na azma iko na atakuja mwenyewe kama rais wa Majmaul Ahbab.
Inshallah.
Mimi nilipotokea fursa kama hii kaona nije nitangulize ule wito ambao kwamba uko na ile azma ambayo kwamba iko, nije na kofia yake hapa ni kama niaba yake, nije nieleze. Lakini azma kama hiyo insha Allah tutakuwa na wakati kama huo wakati yote, ikiwa uhai na ikiwa nao limetokea walioko wataendeleza insha Allah, haitakatika hii silsila insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.